Katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, makao makuu, barabara ya Sam Nujoma, Mwenge, Dar es Salaam. Jumapili ni siku ya Bwana.
Inafurahisha siku hii kuwa miongoni mwa maelfu ya watu waliokusanyika mahali pamoja wakimsifu Mungu kwa nyimbo nzuri na kumwabudu katika roho na kweli, na kweli, na kweli, na kweli.
Katika kaseti hii utasikia mafundisho ya neno la Mungu katika siku mojawapo ya Bwana yakiletwa kwetu na Askofu Mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zachary Kakobe.
Hakika hutakuwa ulivyo baada ya neno hili lililojaa nguvu ya Mungu. Fungua moyo wako kupokea chakula cha kiroho.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Tunapomkaribisha sasa Askofu Zakaria Kakobe.
Mungu mwema, asante tena kwa sababu umetukusanya siku nzuri ya leo ya Bwana, siku nzuri ambayo tunashangilia kwamba siku ya kwanza ya juma ulifufuka kutoka katika wafu kama ulivyosema, na jambo hilo limekutofautisha wewe na Daudi, limekutofautisha wewe na mitume na manabii wowote waliowahi kuwepo duniani. Jambo hilo limefanya kuwa dhahiri kwamba wewe ndimi huo ufufuo na uzima. Asante Bwana kwa sababu unatupa kuishangilia siku ya namna hii ya Bwana, kwa kuwa ndani yako, kwa kuwa katika uokovu ambao umetokana na kazi yako njema Yesu Kristo uliyoifanya pale msalabani. Sasa tuko mbele zako tena siku nzuri ya leo, upate kutufundisha, upate kutuelekeza jinsi inavyotupasa kuingia na kutoka katika dunia hii, ili pale ulipo sisi nasi tupate kuwapo. Maana umesema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Ninakwenda kuandalia makao, ili pale nilipo ninyi nanyi mpate kuwapo. Bwana, tunahitaji kuwepo pale ulipo katika makao mazuri uliyotuandalia. Mpe kila mmoja wetu sasa kwa neno hili kujiweka katika hali ya kukaa pale ulipo katika makao mazuri uliyotuandalia katika jina la Yesu. Mpe kila mmoja wetu sasa kulifuatilia neno hili kwa makini, na Roho Mtakatifu alitafsiri na kuliweka kwa wingi ndani mwetu.
ili lipate sio tu kuwa msaada kwetu, lakini lipate kuwa msaada kwa wengine watakaosikia kutoka kwetu katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Vizuri sana. Somo letu la leo, kuwa katika kundi dogo. Kuwa katika kundi dogo. Kuwa katika kundi dogo. Tutajifunza somo letu la leo, kuwa katika kundi dogo, kwa kuligawa katika vipengele viwili. Kwanza, tabia ya wanadamu ya kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Tabia ya wanadamu ya kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Tabia ya wanadamu ya kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Na kipengele cha pili, kuwa katika kundi dogo. Kuwa katika kundi dogo. Kwanza, tabia ya wanadamu ya kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Luka sura ile ya 12 mstari wa 32. Luka sura ya 12 mstari wa 32. Msiogope enyi kundi dogo. Angalia maneno hayo kwa makini. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Wengi wetu tutakuwa tunafahamu kama wanafunzi wa Biblia jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu walivyokuwa ni kundi dogo sana ukilinganisha na lile kundi kubwa jingine la Mafarisayo na Masadukayo au watu wengine waliokuwa wanakwenda katika hekalu la Suleiman chini ya mafundisho ya waandishi na Mafarisayo. Na kundi lile la wanafunzi 12 au thenashara kama jinsi alivyokuwa akiwataja Yesu mara kwa mara, lilikuwa ni kundi dogo sana. Malaki kwa malaki ya watu ilikuwa katika mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Na Yesu Kristo alipoanza kuwaita mmoja baada ya mwingine akiwaambia nifuate, wakamfuata. Walikuwa ni kundi dogo sana ukilinganisha na lile kundi kubwa ambalo lilikuwa halimfuati Yesu. Na katika hali ya kawaida ndipo tabia inayojitokeza katika asili ya mwanadamu ikaanza kuonekana kwao, akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo na wengineo waliokuwa katika kundi hili dogo la wanafunzi wa Yesu lililokuwa likiambatana na Yesu kila mahali katika mafundisho yake.
Na tabia hiyo ni nini? Au ni tabia ipi? Ni tabia ya wanadamu kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Kwa hiyo wao nao wanafunzi wa Yesu wakaanza kuogopa, wakaanza kutoka kujisikia vizuri sana wanapokuwa katika kundi hilo, wakaanza kutoka kujisikia furaha na amani kuwa katika kundi hilo, wakaanza kuona aibu kuhusishwa na kundi dogo hilo. Ndipo Yesu akasema, msiogope enyi kundi dogo. Tukianza kuangalia kwa makini tabia hii au hulka hii ya mwanadamu, utaweza kuona sisi wengi wetu tutakuwa tumepitia kwa namna fulani katika hali ya namna hiyo ambayo tumejikuta tunaogopa kuwa katika kundi dogo na tukapenda kuwa katika kundi kubwa zaidi. Kundi lile kubwa utaona litakuwa lina mvuto zaidi na watu wengi zaidi watapenda kuhusishwa na kundi hilo kubwa lenye sifa kubwa linaloonekana zuri zaidi machoni pa wanadamu. Lakini kundi lile dogo watu watapenda kuhusishwa nalo. Utaweza kuona kwa mfano watu wataogopa sana kutengwa na jamii. Wanadamu wachache sana wenye ujasiri wa kusimamia kile wanachokiamini pale wanapogundua kwamba wengine wote katika familia au katika ukoo hawakubaliani na yale ambayo mtu yule anayaamini. Lakini ni rahisi watu kufurahia kuhusishwa na lile kundi kubwa. Wote wanaamini hivi, wote wanakubaliana na jambo hili. Kwa hiyo mtu anafurahia kuwepo katika ile kundi kubwa la wanaokubaliana na hilo. Tangu mapema tunapokuwepo katika madarasa ya shule ya msingi au sekondari, utagundua ikitokea kwa mfano mwalimu shuleni akasema labda jambo fulani, wangapi ambao wanakubaliana na jambo hili? Wale wanaokubaliana nalo wanyoshe mikono yao. Halafu ukaona wanaokubaliana ni wengi sana. Haya, shusheni mikono. Wale wanaolipinga, utaweza kuona hata kama mtu moyoni mwake alikuwa ana msimamo wa kulipinga, akishagundua tu kwamba wako watu wengi walionyosha mikono kulikubali, katika hulka ya mwanadamu Utaweza kuona hata mtu yule hana ujasiri tena wa kunyosha mkono ili aonekane katika kundi dogo hilo linalopinga jambo hilo. Anaweza naye akajifanya sasa hanyoshi mkono. Pale mwanzoni hakunyosha mkono, lakini vile vile haonekani katika kulipinga. Kwa nini? Ameona hata nikinyosha mkono sasa hivi wengi hao wamekwisha onekana wamelikubali, sasa nitaonekanaje katikati ya watu hawa wachache sana? Kwa hiyo naye anaogopa kuhusishwa katika kundi dogo. Shuleni vile vile, nyakati zetu tukiwa shule kulikuwa na migomo ya mara kwa mara shuleni, na nakumbuka nilipokuwa katika shule ya sekondari ya Mkwawa, nyakati hizo wakiita Mkwawa High School, tulikuwa hatuvai kaptula kama uniform zetu. Tulikuwa tunavaa suruali. Ikatokea sheria moja kwamba sasa tunatakiwa kuvaa kaptura kama wengine wanavyovaa katika shule nyingine. Sasa wakatokea wanafunzi wakipiga kampeni katika mabweni kwamba hizi sheria zinazoanza kuja kwamba sisi na sisi tuvae kaptura hatuwezi kukubali. Wakati ule tulikuwa hatufanyi kazi hata ya kufyeka nyasi, kulikuwa na mashine zinazofanya kazi hizo. Kwa hiyo sasa tufyeke nyasi wenyewe, tufanye tulime mashamba, kwamba ni kujitegemea. Tumezoea kila kitu kinafanywa kazi na kinafanywa na mashine, ikawa kitu kigeni. Hata kufua nguo tulikuwa hatujui kufua nguo, ni mashine zitafua. Watakuwepo wafanyakazi ambao wanaweka nguo zetu tayari tayari zikiwa zimeshanyoshwa kwenye mashine, na nguo chafu tu basi utaweka mahali, watakusanya, mashine zitafua namna hiyo. Sasa kila mtu afue na kupasi mwenyewe. Kwa hiyo wakapita wanafunzi wengine kupiga kampeni katika mabweni kwamba hatuwezi kukubaliana na haya mambo, haya yanaturudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo ni mgomo sasa. Kwa hiyo mgomo ule ikawa sasa watu wanahamasishwa kutoka kwenda madarasani, watu wanahamasishwa kuweka vizuizi katika njia ili walimu wasiweze kuingia hata shuleni, wala gari lolote kuingia katika shule. Sasa mara tu baada ya kitu hicho kutokea, sasa moja kwa moja ikawa watu wengi tayari wanapiga kelele, haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa, hatukubali, hatukubali, hatukubali. Sasa kukaanza kutokea rabsha ya namna fulani, na ikaonekana msimamo huo ungeleta matatizo makubwa kwa wanafunzi. Walimu wakaanza kuleta vikwazo, headmaster au mwalimu mkuu akaanza kuleta vikwazo vizito kwa wanafunzi, vikaanza kuleta matatizo, na ikaonekana sasa jambo hilo litaleta athari kwetu. Kwa hiyo wengine wakaanza kusema kuliko mateso haya afadhali tukubali tu, maana sisi wengine karibu tunamaliza shule, tusije tukaingizwa katika mambo haya yatakayotuharibia masomo yetu.
Potelea mbali, mimi nimebaki na miezi michache tu, afadhali hiyo kaptura au nini nitafanya, mradi tu nimalize masomo yangu vizuri. Lakini mambo ya kufukuzwa kazi, maana kufukuzwa shule, siko tayari kuyakabili. Kwa hiyo ikasikika minong'ono shuleni hapo kwamba wako watu wengine sasa ambao hawako tayari kukubali mgomo huo. Kwa hiyo wakapita hawa wahamasishaji na kusema, hey, tunataka kuwaona wale wanafunzi ambao wanakubaliana na mgomo huu, maana tumesikia sikia kuna watu wengine ambao wako kinyume na mgomo huu, sasa tuwaone hao tuwashughulikie. Nyakati hizo walikuwepo wanafunzi mapandikizi na wakorofi sana. Kwa hiyo ina maana unaposema hukubaliani na uhamasishaji wao hivyo, wangeweza kukushughulikia vizuri kweli, ungeweza kupigwa kweli, na labda ungerushiwa mawe, ungeweza kupata matatizo sana, wanafunzi wote wangekugeuka na ukapata shida sana. Kwa hiyo wanaanza kusema sasa, haya, hawa ambao wanakubaliana na mgomo huu wakae pembeni, na wale ambao hawataki mgomo huu tunataka tuwafahamu wakae nao huku. Sasa wale wote waliokuwa wananong'ona nong'ona kwamba unajua sisi masomo yetu tunamaliza tu, na kwa nini tufukuzwe shule kwa ajili ya mambo haya madogo madogo, nikawashangaa sana. Nikaona wana sita sita kidogo kwenda katika lile kundi kubwa, wakawa kama vile wako katika kundi dogo. Wale watu wakasimama na kusema, kwa hiyo hawa ninyi mlioko hapa ndio ambao hamkubaliani na mgomo huu? Sema tumekaa kaa tu hapa tunajiunga na wenzetu na tayari wanatembea wanakwenda upande wa lile kundi kubwa. Kumbe nikagundua kumbe mwanadamu ndivyo alivyo, anapata shida kuhusishwa na kundi dogo, hata kama anaweza kuwa na msimamo wake kabisa, akajua hili jambo analolisimamia ni la kweli, lakini anaogopa kuhusishwa na kundi dogo, hasa pale anapoonekana yuko tofauti sana na wenzake, na wenzake labda wanamuona wa tofauti na wanaweza kumletea madhara ya namna fulani, tayari anaogopa kuhusishwa na kundi hilo. Na itahitaji ujasiri sana kwa mtu kukubali kuhusishwa na kundi dogo, na mtu akaendelea kubaki katika msimamo wake bila kujali madhara yanayoweza kumpata. Nakumbuka zamani kidogo, miaka mingi imepita, mwanzoni mwanzoni tu nimeokolewa, niliwahi kwenda katika kijiji kimoja kule milimani kule, katika milima ya juu kule Mbeya, karibu karibu na Makete. Na kilichonipeleka kule ilikuwa shughuli fulani za biashara. Na sasa nikawa nimeingia katika nyumba moja. Kwa desturi, katika nyumba zote za kule wakati wote kunakuwa na pombe inayochemka kwenye moto. Kwa hiyo pombe hiyo ni inakuwa wanainywa ikiwa moto hivyo kama chai. Sasa kila nyumba utakayoingia kuna mtungi fulani hapo unachemka na watu fulani wanakunywa pombe, ni mazoea. Sasa kuingia katika nyumba hiyo, nikawaambia kwamba wakaniletea kopo moja kubwa sana la pombe. Kwa hiyo nikawaambia kwamba Mimi sinywi pombe. Huyo mama mmoja mzee, bibi huyo, akasema, hunywi pombe utaishije sasa hapa kwetu? Maana sisi kwetu hapa chakula ni pombe, maji ya kunywa ni pombe. Sasa utaishije hapa? Ina maana utakaa njaa wakati wote. Na kweli wakiamka asubuhi hakuna hata dalili za chai. Kwa hiyo ile wakiamka tu moja kwa moja, na maana ule moto ambao umezimazima basi wanaukoleza tu, na tayari unakuta kila mmoja ana kombe lake la pombe, na inakwenda tu hivyo. Na ni nadra nadra hata kukuta kwamba wanakula kitu kinachoeleweka. Utakuta sana sana ni viazi wanavichoma choma kidogo, na moja kwa moja wanavisindikiza na pombe hivyo. Na yule bibi akasema, utaishije sasa hapa? Maana sasa itakuwaje? Akasema, nitaishi tu bibi, hata ikibidi kuishi kwa namna yote ile, kwa sababu sinywi pombe, siwezi kufanya vinginevyo. Sasa tukawa tunakwenda hivyo, watahangaika hangaika kutafuta chakula fulani hivi tule. Sasa ni shida. Ikifika tu hata umekula chakula, sasa unasema naomba maji, wanaleta pombe. Alafu sinywi pombe. Yani maji tu hivi hivi, maji tu ya kawaida. Wanasema huku kwetu hatunywi maji huku. Hatuna desturi ya kunywa maji. Sasa ikiwa maji wanatafuta, sasa bado tatizo ni hilo hilo. Ni kikombe ambacho pombe imekwisha tu. Kwa hiyo bado kuna machicha kwenye kikombe. Moja kwa moja anaenda kuweka maji humo. Kwa hiyo anakuletea kikombe kweli kina maji, lakini kimejaa machicha ya pombe. Kwa hiyo bado ni tatizo kwamba bibi, ngoja nikioshe vizuri, bado naona kina harufu harufu tu ya pombe. Oh, sasa utatupa shida hapa. Yaani na hii ni pombe tena hii. Na hii ni pombe, hiki si kikombe tu. Wewe ukiangalia ni machicha kabisa ya pombe. Nasema nini, utatupa shida. Sasa ikawa kazi kidogo kuishi pale. Lakini nikashikilia msimamo huo kwamba hivi ndivyo nilivyoamua kwamba hakuna pombe, sinywi pombe, basi sinywi pombe. Kama hakuna chakula, kama hakuna maji, kama hakuna nini, ndivyo hivyo. Sasa ni kazi kidogo kusimamia hilo. Ni kazi kidogo kuweza kusimamia jambo la namna hiyo ambalo utajikuta ukoo mzima wako kinyume. Watu wote katika kijiji wako tofauti na msimamo wako. Wengi huogopa na kuona nisije nikapata matatizo hapa. Nisije nikapata matatizo hapa. Kwa hiyo matokeo yake wako watu ambao wamejikuta wanafata tabia zisizofaa ili tu wawe sawa sawa na wengine. Ni shuleni kwa mfano, siku hiyo labda kuna dance, wao wanasema ni social, sijui. Na watu wote sasa wanakwenda kwenye dance, wanakwenda kwenye disco. Sasa wewe ubaki tu bwenini peke yako, huendi kwenye disco. Mwingine anaogopa kuhusishwa na kundi dogo namna hiyo, wakati wengine wote wanafurahia disco. Sasa hii ndio hali ambayo inawakumba wanadamu wengi. Na tungeweza kwenda tukakuta watu wanavyoogopa kuhusishwa na kundi dogo katika maeneo mengi sana. Ziko kazi kwa mfano katika jamii yetu ambazo zitaonekana ni kama kazi za wanaume tu. Kazi za wanaume tu, hawafanyi wanawake kazi hizo.
Itaonekana kama mafundi washi ni wanaume tu. Sasa anaweza kuwa mwanamke huyu sasa anapenda kazi ya ufundi washi, lakini anaweza kuogopa vile vile kuhusishwa na kundi dogo, kwamba wewe mwanamke unafanya uwashi. Watakuwepo wachache wenye ujasiri wa kuweza kujihusisha na kundi dogo namna hiyo, lakini wengi watataka tu kufanya kile kinachofanywa na watu wote. Watajisikia salama zaidi, watajisikia amani zaidi, watajisikia kutokudhurika zaidi pale ambapo kile wanachokifanya kitakuwa kinafanywa na watu wote. Na watakuwepo wachache sana watakaokuwa tayari kwa gharama yoyote kuhusishwa na kundi dogo, labda ni yeye peke yake au ni watu wawili tu watatu wanaofanya lile wanaolifanya yeye. Sasa watakuwepo wachache sana ambao wanakuwa na utayari huo, lakini wengi wanapenda kuchukuliwa au kufanya kile kinachokubalika katika jamii yote. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana utaweza kuona mahali ambapo kwa asili kumeanza Uislamu, unaweza kuona karibu wakazi wa kijiji kizima cha hapo wakiwa wote ni Waislamu. Na hata ikitokea mtu kuamua yeye kuwa Mkristo, basi itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Tayari mtu ataogopa kuhusishwa na kundi dogo la Wakristo katika kijiji. Nitaelewekaje kwa watu wote walioko hapa ambao ni Waislamu, mimi peke yangu niwe Mkristo? Nitaelewekaje? Kwa hiyo watu wanaogopa, nitapata matatizo, watanitenga wote hapa katika kijiji kwa sababu mimi nitakuwa sio Muislamu, watanitenga wote hapa. Na hata kama mtu ameamini na kuthibitika kabisa katika moyo wake kwamba anapaswa kuwa Mkristo, anapaswa kumfuata Yesu aliyesema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Hata kama amethibitika namna hiyo katika moyo wake, anaogopa kuwa Mkristo ili tu hao wengine, ndugu na jamaa na wanakijiji wenzake, wasije wakamtenga wakamwelewa vibaya. Kwa hiyo utaona watu watakuwa Wakristo kwa sababu tu wengine watakuwa Waislamu kwa sababu wengine wote tu ni Waislamu. Na kwa namna hiyo hiyo, sio tu katika Uislamu, lakini hata katika dini fulani, watu watakuwa na dini fulani katika maisha yao kwa sababu tu katika familia nzima wote wako katika dini hiyo, katika ukoo mzima wote wanafuata dini hiyo. Na mtu atapata shida kujihusisha au kuhusishwa na dini fulani nyingine ambayo labda ni yeye peke yake au wawili tu katika ukoo ambao watakuwa katika dini hiyo. Ataogopa kuhusishwa na kundi dogo. Sasa hii ndio hali waliokuwa nayo wanafunzi wa Yesu. Wengine wote wanaowazunguka ni Mafarisayo, ni Masadukayo. Wengine wote wanakwenda katika hekalu kusikiliza kutoka kwa waandishi na Mafarisayo. Lakini wao wachache hao wanamfuata tu Yesu. Akienda mlima wa Mizeituni wako pamoja naye, akienda huku wako naye. Hatimaye nao wakaingiwa na uoga, na Yesu akamwambia, msiogope enyi kundi dogo. Siku ya leo Yesu Kristo yule yule anatufundisha leo kwamba hatupaswi kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Pale ambapo tumethibitika katika mioyo yetu Kwamba kile tulichokiamini, kile tunachokifanya kiko katika mapenzi ya Mungu, hata kama ni wewe peke yako, hata kama mko wawili tu katika ukoo, mko wawili tu katika familia, mko wawili katika sehemu yako ya kazi, uko mmoja tu katika sehemu yako ya biashara. Usiogope kuwa katika kundi dogo. Hilo sasa linatuleta katika kipengele cha pili na cha mwisho, kuwa katika kundi dogo. Kuwa katika kundi dogo. Ni muhimu kufahamu kwamba ikiwa tunataka kufanya mapenzi ya Mungu, ikiwa tunataka kumpendeza Mungu, hatuna budi kutokuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Wengi wetu tutakuwa tunakumbuka nyakati zile za Nuhu. Nuhu anatajwa kuwa mtu wa imani na hata anapewa heshima ya kipekee kuorodheshwa katika mashujaa wa imani katika Biblia. Na Biblia inasema katika Waebrania 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa Waebrania sura ya 11 mstari wa 7, Waebrania 11:7, kwa imani Nuhu akishakuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Hebu angalia kwa makini. Kwa imani Nuhu, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kaka zangu, dada zangu, ikiwa tunataka kuwa warithi wa haki ipatikanayo kwa imani, hatupaswi kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Ikiwa tunataka kuitwa mashujaa wa imani na hata tukahesabiwa katika mstari mmoja na Nuhu, hatupaswi kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Nuhu ilikuwaje enzi zake? Dunia ya nyakati zile ilikuwa imeharibiwa vibaya sana na dhambi. Kulikuwa na uzinzi wa kila namna wa kutisha, ukewenza umeshamiri. Watu kama Lamek alianzisha kuoa mke zaidi ya mmoja, wamekuwa wengi. Maovu yamekuwa mengi sana katika jamii, kila mtu anafanya dhambi. Dhambi wakati wa Nuhu ilikuwa ni kitu cha kawaida, ni kama desturi na mazoea ya watu wote, si kitu cha ajabu. Uzinzi sio kitu cha ajabu, ulevi sio kitu cha ajabu, uasherati sio kitu cha ajabu. Watu wote wanafanya dhambi, hakuna aliyesalia. Ni karibu wote wanafanya dhambi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Labda tusome mpaka mstari wa wa 14. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka 14. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Hebu jaribu kuwaza maovu haya yaliyomfanya Mungu hata kugairi, hata kuhuzunika moyoni mwake kwamba kwa nini amemfanya mwanadamu. Alimfanya mwanadamu ili afanye mapenzi yake, lakini amekuwa kikwazo sana cha amani yake. Akasema atamfutilia mbali kabisa yeye na wanyama na ndege, maana hata hao ndege na wanyama aliwafanya kwa ajili ya mwanadamu, vyote havina maana tena. Lakini alikuwepo mtu mmoja na ndugu zake 7. Ingawa maovu yalikuwa yametanda kila mahali, watu wote wanafanya iliyo kawaida na desturi ya dunia nyakati hizo, lakini akawepo mtu mmoja na ndugu zake 7 ambao wakasema, ingawa wote wanakwenda kwa desturi hizo, ingawa wote wanakwenda kwa njia hizo, ingawa wote wana dini hiyo, maana ilikuwa dini kwa msingi huo, lakini mimi nitashika msimamo wangu tofauti, nitafanya mapenzi ya Bwana. Na mtu huyo alikuwa Nuhu. Utakuwa kama Nuhu katika kizazi hiki? Utakuwa kama Nuhu katika kizazi hiki? Unajua kilichotokea? Biblia inasema katika mstari wa 8 kuendelea, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Hebu jaribu kuwaza. Watu wote katika dunia, dunia nzima, sio kijiji kimoja, sio tarafa moja, sio mkoa mmoja, sio mikoa miwili au mitatu, sio miji miwili mitatu, dunia nzima wanaona hayo anayofanya ndio sawa, lakini Nuhu akasema hayo anayofanya sio sawa. Wote anakwenda kwenye ulevi na uzinzi, Nuhu ameshikilia msimamo wake. Nendeni mkalewe, nendeni mkafanye uzinzi, lakini mimi nitakwenda pamoja na Mungu. Mimi nitafanya mapenzi ya Bwana. Unafikiri Nuhu walimpenda watu waliokuwa majirani zake? Unafikiri Nuhu alipendwa na watu wa dunia wa nyakati hizo? Wenda walimkebei sana, wenda walimsimanga sana, wenda walimuita majina mabaya, walimuita majina ya kila namna ya kumtukana. Lakini akasema, mkinitukana, mkinikebei, mkinisimanga, mkisema mimi ni mshamba, mkisema mimi, mkiniita majina namna yoyote, lakini fanyeni mnayoyafanya, lakini msimamo wangu ni huu, nitakwenda pamoja na Mungu. Sema Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeth. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Dunia ikajaa dhuluma, dhuluma ikaonekana kama kitu cha kawaida, lakini Nuhu akasema hatashiriki dhuluma hiyo. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma.
Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Sasa kaanza kuelezwa jinsi ya kuifanya safina, maana Mungu anataka kuharibu dunia nzima. Sasa hatimaye Mwanzo sura 7 mstari wa kwanza. Mwanzo sura 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Hebu jaribu kuanza. Dunia nzima ikaharibiwa, dunia nzima ikaonekana imekosea, imekosa, na hukumu ikaupata ulimwengu mzima, kasoro Nuhu na jamaa yake. Mungu akamwambia, wewe Nuhu na jamaa yako, hao ndio nimewaona nyinyi ndio nimewaona wenye haki, ingieni katika safina, lakini wengine wote nitawaangamiza kwa gharika. Kaka zangu, dada zangu, hatupaswi kuchukuliwa na hisia za watu wengi. Hatupaswi kuchukuliwa na mawazo ya watu wengi. Hatupaswi kuchukuliwa na mawazo ya dunia nzima. Dunia nzima inaona hili ndilo haki, na sisi tunachukuliwa na kusema, mbona wanafanya hivi wote? Mbona Marekani nzima wanafanya hivi? Mbona Ulaya yote wanafanya hivi? Mbona ni kama dunia yote sasa wanafanya hivi? Tuwe kama Nuhu. Tusiende pamoja na dunia, lakini tuende pamoja na Mungu. Nuhu akasema, hata mkinitukana, hata mkinidhalilisha, hata mkiniita majina ya namna namna, lakini kutokana na mtizamo wangu, kutokana na jinsi ilivyothibitika moyoni mwangu, kufanya mnayoyafanya hivi sivyo, ninakataa kuyafanya hayo, nitafanya mapenzi ya Mungu. Je, tuko tayari kuwa kama Nuhu? Kaka zangu, dada zangu, gharika inakuja juu ya uso wa dunia muda si mrefu. Na kabla gharika hiyo, kabla dhiki hiyo inayoitwa dhiki kubwa kuliko dhiki zote zilizowahi kutokea juu ya uso wa dunia, wateule, watu waliompendeza Mungu, watanyakuliwa na kutolewa juu ya uso wa dunia ili Bwana aiangamize dunia. Na wale watakaonyakuliwa atakapokuja Yesu mawinguni muda si mrefu, watakuwa ni wale tu kama Nuhu ambao watakuwa hawaogopi kuhusishwa na kundi dogo. Watakuwa ni wale tu ambao watakuwa hawaogopi kuwa katika kundi dogo kwa gharama yoyote. Lakini wale ambao wanachukuliwa tu na umati wa watu, wanachukuliwa tu na mawazo ya watu wengi, hao wataangamizwa na gharika. Kaka zangu, dada zangu, tunapokuwa tumeokolewa, unaweza kujikuta ni peke yako uliokoka katika familia yako yote. Je, uko tayari kuwa kama Nuhu? Na watu wote katika ukoo wako wanasema kinyume. Baba yako mzazi yuko kinyume na wewe, mama yako mzazi yuko kinyume na wewe. Umejiunga na dini gani? Umeacha dini ya watu wote. Sisi tunafahamu katika kijiji chetu chote, katika kabila letu lote, hatuna dini ya namna hiyo. Sasa umekwenda kuingia katika dini gani? Kama ni hivyo, hatukupi msaada wa namna yoyote. Kama ni hivyo, hatushughuliki na wewe. Wewe sio mwenzetu. Nani ulimsikia? Umemwona mjomba wako ameingia katika dini hiyo? Umewahi kumwona shangazi yako ameingia katika dini hiyo? Wote hawa tunawaona. Dini yetu sio hiyo moja. Tunakokwenda kusali si ndio huko? Sasa wewe unakwenda wapi? Tumesikia eti unaenda kusali mahali fulani, halafu unajifanya umeokoka. Hata tena unajitangazia umeokoka. Uliwahi kusikia wapi kuokoka duniani? Hatujawahi kuambiwa namna hiyo, na wote ni hivi. Halafu unajifanya eti huwezi kwenda kwenye matambiko ya mizimu, eti matambiko tumekuita juzi hapa kwamba Twende tukamwombe msamaha babu yako aliyefariki kule kwenye makaburi. Halafu nasema eti mimi nimeokoka, halafu unatuaibisha ukoo mzima, watu wote wamekwenda, halafu we bwana mdogo ndio unasema eti huwezi kwenda, eti umeokoka. Yaani sisi sote wajinga tutapambana na wewe. Katika mazingira ya namna hiyo, unakuwa tayari kuwa kama Nuhu? Mshike mkono jirani yako, mwambie katika mazingira namna hiyo unakuwa tayari kuwa kama Nuhu? Au unaanza kuogopa? Unaanza kuogopa kuwa katika kundi dogo. Yesu siku leo anasema usiogope wewe kuwa katika kundi dogo. Na wanawake wote wanaokuzunguka wanavaa vitu vya ajabu ajabu, mikorogo iko kila mahali, na ni peke yako tu katika ofisi yako ambaye hutumii mkorogo, na watu wote wanakushangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Labda hana pesa. We binti, labda huna pesa. Wengine wote wanakwenda na wakati sinaona mikorogo hii inaweza kukubadilisha mara moja. Hebu chukua pesa hii. Ona, unatuaibisha hapa. Unajua hata tukienda kwenye pate ya kikazi unaonekana mchafu. Unakuwa na msimamo gani namna hiyo? Na unaingia katika mkorogo? Uko tayari kuwa kama Nuhu? Hata ukiitwa mchafu, uko tayari kuwa kama Nuhu? Ni rahisi kusema amen hivyo, lakini wanafunzi wa Yesu hapa walianza kuogopa. Yesu akaangalia, akaona misimamo yao ni kama inaanza kutetereka. Akaanza kuona kuna kitu fulani kinapungua ndani mwao. Lakini akasema usiogope, msiogope kuwa katika kundi dogo, msiogope enyi kundi dogo, kwa sababu Mungu amekusudia kuwapa ninyi ufalme. Na hawa wengine wote mnaoona katika hali yao ya Mafarisayo na Masadukayo, Mungu amewakataa. Unajua aliangamiza dunia yote, lakini watu wanane tu wakaokoka. Watu wanane tu wakahesabiwa kuwa na haki. Unajua kwa Mungu sio wengi wape, ni tofauti kabisa. Wengi hawa wameangamizwa na wanane tu wameokoka. Mungu anatafuta hata mtu mmoja atakayekaa katika mapenzi ya Bwana. Unajua Sodoma na Gomora vivyo hivyo, hali ikawa inafanana. Watu wanafanya maovu kiasi ya kutisha, mpaka watu wanataka kufanya ulawiti na malaika. Hali ilikuwa ya kutisha sana katika Sodoma na Gomora, na maovu yake yalikuwa ya kutisha sana. Hebu angalia sasa Mwanzo sura ile ya 19 mstari wa kwanza. Basi Mwanzo 19:1, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Hao ni akina nani? Malaika. Na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Malaika wawili wameingia katika mji wa Sodoma. Hebu tuone wenyeji wa Sodoma wanafanyaje. Malaika wameingia katika mji. Mstari wa 4 kuendelea. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu akamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume.
Na nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ili watu hawa, yani hawa malaika, msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu mmoja amekuja kwetu keti hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango, bado wanawataka malaika wafanye ulawiti na malaika, kitu cha kutisha sana. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango wale malaika. Katikati ya zogo hilo, malaika wakamtoa Lutu, wakamwingiza ndani kwa muujiza sana, halafu wakafunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, hao walawiti wakubwa, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Na walawiti mate na watoka kwamba leo hata lazima tuvunje record, tufanye ulawiti na malaika. Hali ndio ilivyokuwa hivyo nyakati za Lutu katika mji wa Sodoma. Maovu ya kutisha. Umesikia? Waliokuwa wanazunguka hapo ni vijana tu. Mstari wa 4 tumesemaje? Vijana kwa nini? Hebu jaribu kuwaza. Vijana kwa, sio tu vijana tu kwa wazee, lakini mstari wa 11, kisha akawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, na vitoto. Nataka kufanya ulawiti, wadogo kwa wakubwa. Ndio ilikuwa hali katika Sodoma. Lakini katikati ya dunia iliyoharibika namna hiyo, katikati ya watu waliokuwa wote waovu kabisa, wanafanya hayo na kuona ni kitu cha kawaida. Tena wakamshangaa, wanasemaje? Mstari wa 9 wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Yaani wewe tu Lutu, wengine wote si ndio maisha yetu ya kawaida, wewe Lutu ndio unajifanya mjuaji. Unajua hata katika ukoo wetu tunapokuwa tumeokoka ni rahisi kuambiwa hivyo. Yaani wengine wote wajiokoka, wewe ndio unapiga kelele eti tu kuokoka, kuokoka, kuokoka. Yaani wewe tu Lutu, wewe tu mtu mmoja ndio unataka kutubabaisha katika ukoo mzima. Uko tayari kuwa kama Lutu? Uko tayari kuwa kama Lutu? Kwamba mji mzima umeharibika, dunia nzima imeharibika, ukoo mzima umeharibika, unasema nitakuwa kama Lutu. Unajua Bwana anawatafuta watu kama Lutu siku hizi za mwisho. Mahali ambapo watu wote wanaangalia television, vipindi vichafu, watu wako uchi, kila mahali ni kama kitu cha kawaida. Lakini ukianza kuona kipindi kinatoka namna hiyo, unasema funga television hiyo haraka. Utakuwa kama Lutu? Utakuwa kama Lutu? Utakuwa kama Lutu? Mahali ambapo watu wote wanasikia miziki ya ajabu, miziki ya ajabu kila mahali, watu wanarukaruka na ikibinda nkoi na takataka za namna hiyo. Utakuwa kama Lutu na kusema ikibinda koi ipishie mbali? Oh, Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo ambao watasimama na misimamo yao na kusema mimi hapa Lutu, ninachosema haya mnayozungumza hayatafanyika hapa. Oh, malaika watakuficha. Usiogope. Usiogope. Watu wote watakapokuwa wamezunguka, ambao wanavaa vitu vya ajabu ajabu kwenye ndoa zao, wanafanya vitu vya ajabu ajabu katika ndoa zao, halafu wanaanza kufuatilia ndoa yako. Ehe, binti, tumesikia unaolewa kule Full Gospel. Kaka, tumesikia unaolewa kule Full Gospel. Eti nasikia hamvai hiki na kile kwenye ndoa. Sasa ndoa gani hiyo? Maana unaona kote huku ndoa ndio ziko hivyo. Sasa kwenu tu waambie niko kama Lutu. Na niko kama Nuhu. Hey, wangapi wako tayari kuwa majasiri namna hiyo?
Ukipita tu hapa, ukipita tu hapa, Kilemba, Kilemba. Yani watu wale wa Kilemba ni watu wa Kakobe, yani washamba hawa. Mimi niko kama Lutu. Na dunia nzima sasa hivi, mji wetu sasa umeanza kulipuka. Vile viatu vya zamani Raizoni ndio vimekuja. Mtu mfupi lakini mrefu kama jini, na kila mmoja yuko hivi, na unabaki mwenyewe. Unatafuta hata viatu vile vya kawaida vya chini dukani haviko. Unafanyaje? Uko tayari hata kushona ngozi? Au utaogopa kuwa katika kundi dogo? Oh, kuna mazingira namna hiyo ambayo tunakutana nayo katika biashara zetu. Katika biashara watu wote wanapokea rushwa, wanatoa rushwa wote. Ni kawaida hapa. Kwani ni nini? Hisi unatoa tu chai, unapitisha mzigo wako, basi namna hii utakuwa maskini. Sasa hutaki kutoa chai, hakuna 10%, hakuna 1 ya 10 ya kutoa kwamba fulani yale ndio upate zabuni yako. Kwa hiyo matokeo yake unakuwa maskini kwa sababu hauko tayari kutoa rushwa. Je, katika hata hali ya namna hiyo uko tayari kuwa kama Nuhu? Uko tayari kuwa kama Nuhu? Watu wote hawakuelewi, uko tayari kuwa kama Nuhu mradi unathibitika moyoni mwako unafanya mapenzi ya Bwana? Watu wote wanaozunguka kila mahali wanaoitwa wameokoka wako katika dansi. Jesus. Bariki kaskazini, bariki kushoto, bariki. Alafu wamesimama peke yako. Uko tayari kuwa kama Nuhu? Uko tayari kuwa kama Nuhu? Uko tayari kuwa kama Nuhu? Na lakini wengine wakishaanza kuona yani kweli wananiona mimi niko tofauti, naye anaanza kuangalia ni jinsi gani ya kupeleka mkono huko na kule na bega ili alipeleke huko, awe kama wale. Hii uwe kama Lutu. Mshike mkono jirani yako, mwambie uwe kama Lutu. Unatoka nyumbani umeokolewa kama hivi na unatoa nauli yako na kuja kanisani mbali namna hii. Wengine wote wanakwenda kwenye makanisa ya karibu hapo, lakini umegundua kwamba ukija hapa unatoka na kitu. Wangapi wanatoka na kitu wakija hapa? Oh, haleluya. Unaingia hapa unaweza hata ukakumbuka kweli leo tumejifunza nini. Ukaona kweli kweli hapa nimepata kitu kabisa, naondoka kila siku ni mpya napoingia nyumbani mwa Bwana. Na hatimaye wana nyumbani kwako wanakuzunguka, wanakuambia yani wewe mtu wa ajabu sana. Wengine wote unaona wanaenda kusali tu hapa karibu, yani wewe nauli mpaka huko mbali namna hiyo, yani peke yako tu, yani unaona sisi sote tunaokuwepo hapa, yani sisi hatuna tunachokifahamu, ni wewe tu mpaka uende ukatafute neno huko mbali hivyo. Uko tayari kuwa kama Nuhu? Uko tayari kuwa kama Lutu? Kwamba utakaa mahali utakapoelekezwa kwa dhahiri kukaa katika mapenzi ya Bwana kwa gharama yoyote, hata kama wengine wote wako kinyume, wengine wote wako kinyume, utasema hapo ndipo napokuwapo. Na utakaa mahali na watu wanaanza kuelezea, yani wewe umeokoka kweli, tumesikia umeokoka katika mkutano ule wa Jangwani, kweli tumefurahi, tumesikia, lakini yani unajua Bwana, Kule unakokwenda kusali kule kwa Kakobe ni sheria, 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 sheria zimezidi, lakini kwetu ni uhuru. Na unajua haya tunayofanya ni hivyo hivyo mpaka Ulaya, mpaka Marekani, hey. Lakini kanisa lenyewe hilo la Full Gospel limeanzia hapa hapa tu. Yaani Ulaya yote, dunia yote wanafanya hivi. Unafikiri tunachokifanya ni yani ni hao, yani mnafikiri ni nyinyi tu? Hey. Maneno chungu mzima. Mkumbuke Nuhu, mkumbuke Lutu, ambao walisema liwalo na liwe, imethibitika katika moyo wangu, hata kama dunia nzima tangu Marekani mpaka Ulaya mpaka Afrika yote mpaka si wapi wanaojifanya wameendelea wanafanya hivi na vile, lakini mimi nitalifuata neno la Bwana. Amen. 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 Kama tunaonekana ni wachache, kama tunaonekana ni kundi dogo, Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Mungu amekusudia kuwapa ninyi ufalme. Oh, tukumbuke njia ile iendayo upotevuni ni pana, na waendao katika njia hiyo ni wachache, ni wengi sana. Sawa sawa kabisa. Na njia ile iendayo katika uzima ni nyembamba, na waionao Biblia inasema ni wachache. Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba hapa si mahali pa kukaa na kuwaza wengine wananionaje. Lazima tuwe tayari kujihusisha na kundi dogo. Yaani wewe umeokoka, sawa, umeokoka, lakini ubatizo wako ule wa utotoni simatosha tu. Yaani unataka kubatizwa tena, yani na maana wale wote waliokubatiza katika utoto ni wajinga kabisa, na sisi wazazi wako yani wajinga. Yaani ubatizwe tena wewe? Tayari mtu ameshaogopa. Unajua ukibatizwa tu, basi kama unabatizwa tena hatushughuliki na wewe, kila kitu kivyako. Tayari mtu anababaika, yani kweli nikibatizwa sasa itakuwaje kwa ndugu zangu, itakuwaje kwa ukoo wangu, itakuwaje kwa baba, itakuwaje kwa mume, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Lakini mtu anayekwenda mbinguni anapogundua kwamba Yesu alibatizwa katika maji tele na kutuachia kielelezo, hapo hana haja kuangalia kwamba wanaomzunguka wamebatizwa katika maji tele au la, lakini moja kwa moja anajihusisha na kundi hilo dogo na kusema nimeamua kuzifuata nyayo za Kristo. Kama alivyobatizwa, mimi nami nabatizwa. Na tunapokuwa tumehusika namna hiyo katika makundi madogo namna hiyo, oh, kuna vita, kuna gharama zake. Uko tayari kukabiliana na gharama hizo? Kuna gharama za kuchukiwa, kuna gharama za kunenwa mabaya, kuna gharama za kila namna. Unajua mimi tangu nilipookolewa mapema sana, Bwana alinipa neema hiyo, na lolote nitakalokuwa nimeliamua, nikishagundua haya ni mapenzi ya Bwana, huwa naweka pamba za chuma katika masikio yangu. Sijali baba yangu mzazi anasemaje, sijali mama yangu mzazi anasemaje. Hata ukifika nyumbani wanafahamu msimamo wangu ni mkali sana. Nikishakuwa nimejua haya ni mapenzi ya Bwana, usiangalii baba anapiga kelele kiasi gani. Oh, yani kweli mwanetu, ni mwanako huu mwili, lakini roho yangu sio, haina baba. Unajua roho yangu baba yake yuko mbinguni, sio wewe wa duniani. Unajua mwanamke, mumeo ameuoa mwili wako, hajaioa roho yako wewe. Lakini wako wanawake wengine wanakwenda kama roho zao nazo zimeolewa. Na mume anasema kama yani kweli kama umeokoka, mimi ninachokisema kweli kwenda kule kwa Kakobe kusali hapana.
Kama unaenda Full Gospel kule hapana, lakini usali hapa ndio tutaelewana hapa, lakini kusali huko hapana. Tayari roho zao zimeolewa. Basi siendi. Mwanamke, na roho yako imeolewa. Wako wengine wanaume lakini wanachukuliwa na wake zao, na wao vile vile wameoa roho zao, sijui au sijui namna gani, na wako hivyo hivyo. Yaani kweli natamani sana kuja kanisani, lakini Bwana unajua sitaki kumuudhi mke wangu. Mke wangu amesema yani kule bado hajakuwa na amani, basi naenda naye siku moja akikubali. Ukitaka kufahamu kwamba roho yako haijaolewa na mumeo, utakufa siku ya kwako peke yako na yeye ya kwake, na kuzikwa kila mmoja na kaburi lake. Na kama kweli ameoa roho yako, basi wakati wa kuzikwa kwako angesema basi kwa huyu sababu mke wangu amekufa na mimi nife pamoja naye. Wapi? Waume waongo wakubwa hawa. Ukifa anaanza kupiga hesabu nani amuoe. Tena wengine wanaanza kupiga hesabu za mtu wa kumuoa wakati bado wewe ni mgonjwa. Wako wanawake wengine hapa nawaona dhaifu dhaifu, wagonjwa. Nikianza kuuliza moja moja tayari waume zao wameshawaacha wanawake wengine, si ndio? Mke gani wewe siku hizi, yani mifupa mifupa tu, pendezi wakati wote tu, unatapika, unaharisha, mke gani? Wako watu wengine fresh. Kumbe hiyo nakuthibitishia hajaioa roho yako. Uwe mjanja. Uwe mjanja. Na mumeo akikujia juu, mbona umebadilisha dini, mbona umebatizwa? Kwa upendo, kwa upole, wakati una smile, mume wangu, uliuoa mwili wangu lakini hujaioa roho yangu. Lazima tuwe na misimamo kama Lutu, kama Nuhu. Au tukifanya hivyo tutampendeza Mungu upeo. Unajua hatimaye wanafunzi wa Yesu walivyoambiwa msiogope, walikuwa jasiri. Walikuwa jasiri. Wakasema liwalo na liwe, tutakaa katika kundi hata kama linaonekana dogo kiasi gani, lakini tukae katika mapenzi ya Bwana. Na tunaweza kuonekana hapa ni umati wa watu maelfu elfu hivi, lakini swala la kundi dogo ni comparative. Ni swala la kulinganisha. Na bado watu waliokolewa wanaokaa katika mapenzi ya Bwana watakuwa ni pamoja na kwamba ni mamilioni kwa mamilioni ya watu katika dunia, bado litakuwa ni kundi dogo ukilinganisha na wale ambao bado hawajaokolewa. Ndio maana yake. Kitu kinaitwa kidogo kwa kulinganishwa na kikubwa, si ndio? Kwa hiyo mtu mwingine unaweza kusema wao kwenda katika hilo kanisa lina maelfu ya watu, maelfu ya watu, maelfu ya watu. Si unajua Yesu alisema wale watu wanaopewa ufalme ni kundi dogo, ni kanisa letu hapa tukiwa wawili watatu ndio wenyewe hapa. Usiende kwenye umati wa watu huko. Hapana, hiyo sio maana yake. Kundi dogo ni comparative, ni kitu cha kulinganisha. Udogo unaozungumzwa hapa na utaja Yesu hapa ni ukilinganishwa na wale ambao wako nje ya wokovu. Bado Yesu anataka, hataki hata mtu mmoja apotee. Lakini hata leo kanisani hapa tukiwa milioni 3, bado ukilinganisha na atakaokuwa nje, bado itakuwa ni kundi, bado itakuwa ni kundi, bado itakuwa ni kundi dogo, sawa sawa kabisa. Lakini tunachozungumziwa hapa, tunapokuwa tumemaanisha kukaa katika mapenzi ya Bwana, lazima tujue wanaomaanisha kukaa katika mapenzi ya Bwana ni kundi dogo. Tukianza kusema oh, watu wengi hapa wanapenda tu kuja kuombewa Jumatatu, halafu unaanza kuja kama leo Jumapili kanisani, ukitoka tayari wanakwambia yani wewe Umeacha kanisa lako, maana nimekuona umeenda Jumapili kule kwenye ibada. Kweli umeacha? Tayari wengine wanaogopa na kuona yani kweli sasa yani nitaonekana kabisa kwamba nimeacha kanisa langu kule mwanzoni, watanielewaje? Tayari anaanza kuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Usiogope. Uwe na msimamo mwanaume, uwe na msimamo mwanamke. Umeokolewa. Baada ya kuokolewa, Bwana anataka kukutumia kwa msaada wa watu wengine. Na kadiri unavyozidi kuja kama hivi, unajifunza hili, unajifunza hili, muda mfupi ujao utakuwa mwalimu wa wengine. Lakini Bwana Yesu Kristo anahitaji kukuona una msimamo. Uwe na msimamo. Uwe ni mtu ambaye hutachukuliwa tu na maneno na mawazo ya watu wengi. Umeigundua siri, umeokolewa, simama katika imani kwa gharama yoyote. Pale unaposema sasa hivi ndivyo nilivyoamua, basi. Na tuone misimamo ya namna hiyo. Hata wakati mwingine ni watendakazi. Ni watendakazi. Unaweza kujikuta wewe unafanya kazi kwa bidii kufuatilia watoto wachanga kiroho, wengine wote wamelala, halafu hatimaye hawa wengi wanakubeza, nasema dada fulani naye kujikomba komba kwake. Yaani wengine wote wanapumzika tu, yeye yuko huko na huko, eti kufuatilia, eti kufuatilia watu wengine bwana, ili apate sifa eti. Eti anatafuta tu kuwepo kwenye ubao, eti awe mfuatiliaji bora, alafu ndio nini sasa? Halafu hao ni wengi, wavivu wavivu wamekuzunguka. Oh, usiogope, hata kama watakubeza, hata kama watakukebei, simama imara katika imani. Mkumbuke Nuhu, mkumbuke Lutu. Unapokuwa umeamua mahali kama hapa, unasema nimeitwa, nasikia wito ndani mwangu unachemka, sina hamu ya Dar es Salaam tena, nataka kwenda kutenda kazi ya Bwana, nikawe mchungaji, hata kama ni porini namna gani, hata kama ni mkulanga kwenye simba, huko huko nataka kwenda kuhubiri Injili. Maana yale yote, kwa nini Yesu amekuwa ananifundisha hapa? Kwa nini Roho Mtakatifu amekuwa ananifundisha hapa? Na mimi nataka nitoke. Unajua, unapoamua namna hiyo na kusema nataka nitoke nikawe mtumishi wa Bwana, halafu watu wengine wakipata habari, wengi walioko hapa hawataki utumishi. Wengi wengi walioko hapa hawataki utumishi. Ukijitoa tu namna hiyo, nataka kumtumikia Bwana, nataka kuwa mama mchungaji, nataka kuwa mchungaji, utaanza kusikia yani unataka kuwa mama mchungaji, utakula nini? Unajua, yani wale walioko kule, yani wakati mwingine sadaka inakuwa hata shilingi 20 kwa mwezi, utakula nini? Tayari, yani kweli inakuwa shilingi 20. Unajua hali yako inaweza kuwa mbaya sana. Unafikiri utumishi mchezo. Unafikiri utumishi mchezo. Usione tu namna hii. Tayari mtu ameshaogopa kuwa katika kundi dogo. Oh, uwe kama Nuhu na Lutu, na kusema kama kanisa lote hawataki kutoka kumtumikia Bwana, mimi nitatoka kwa jina la Bwana. Kama wananielewa au wanielewi, mimi nitatoka kwa jina la Bwana. Bwana anawahitaji akina Nuhu na akina Lutu leo. Unahitaji kusimama mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nahitaji kuwa kama Nuhu, nahitaji kuwa kama Lutu. Nahitaji kuwa na msimamo wa namna hiyo kwamba sitaogopa kuwa katika kundi dogo, hata kama watu wengine wako kinyume na utumishi, hata kama watu wengine wako kinyume, wote wamenizunguka, hawataki kufanya yale yaliyo katika mapenzi ya Bwana, mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Oh, Yesu Kristo hakuogopa kuhusishwa na kundi dogo. Wakati mwingine alilala katika mlima wa Mizeituni peke yake, akasema ndege wana vioto, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kujilaza kichwa chake. Hata alipokuwa katika hali ya namna hiyo, bado alifanya mapenzi ya Bwana. Ikiwa watu wengine wamekuzunguka na kusema tangu uokoke ndio maana amekupata haya na haya, umekuwa maskini, umekuwa hivi na vile, wakae na utajiri wao. Itatufaidia nini tukipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi zetu? Oh, unahitaji kumwambia Bwana, nipe uwezo wa kuwa kama Yesu Kristo. Maana Nuhu, Lutu, wote walichukua moyo wa Kristo. Unakumbuka Lutu hatimaye alivyotoka na mke wake katika sehemu hiyo mbaya. Mke wake bado akaona shida, ni watu wachache tu wametoka Sodoma na Gomora, akapata shida kwenda pamoja na Nuhu.
Akageuka akasema, yani kweli tuko wachache tu namna hii ndio tunakwenda huko kufanya tu mapenzi ya Mungu. Mke wake akaona ni kero, akaona atakakaaje tu hapo kumsifu Bwana tu na kumtukuza, akatamani maovu ya Sodoma, akageuka ili awe katika lile kundi kubwa. Alivyogeuka pale pale alikuwa nguzo ya chumvi. Maandiko yanasema mkumbukeni mkewe Lutu. Kwa nini ugeuke? Sasa vimekwisha kuja katika wokovu, kwa nini ugeuke? Kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya mazungumzo ya mitaani, kwa sababu ya watu ambao wamepata taarifa kwamba umeokolewa, ambao wanaanza kuleta maneno ya kukuvunja ili ugeuke tena na kwenda katika kundi kubwa. Uwe kama Lutu aliposema bye bye kwenye kundi kubwa la Sodoma na Gomora, hakuangalia nyuma. Mtu akitia jembe lake mpini na kusema analima, alafu akageuka nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu. Weka mikono yako juu. Nataka niwe kama Yesu moyo wangu. Nataka niwe kama Yesu maisha yangu. Maisha yangu. Maisha yangu. Vijana wengi wakati wa Yesu Kristo walikuwa wanafanya uasherati huko na kule, lakini Yesu Kristo kamwe hakufanya uasherati. Alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, lakini akajihusisha na kundi dogo, akasema nitafanya mapenzi ya Bwana siku zote. Hata kama vijana wote kila mahali wanafanya uasherati, sitakuwa katika kundi lao kubwa. Oh, tuwe kama Yesu. Nataka niwe kama Yesu maisha yangu, maisha yangu, o moyo wangu. Asante Roho, asante Roho, asante Roho, asante Roho. Kwa neno lako asante Roho, asante Roho, asante Roho. O Roho Mtakatifu ametufundisha mambo ya kipekee kazini kwetu, labda kwa viwango vyetu vya elimu, kwa viwango vyetu vya vyeo tulivyo navyo. Watu wenye vyeo kama sisi wataanza kusema na wewe umejiunga na wokovu, Na wewe umejiunga na elimu yako, umejiunga na wokovu, na wataanza kutuvuta katika kundi lao kubwa, kuturudisha kule. Oh, tusiogope kuhusishwa na kundi dogo. Mwambie Bwana asante kwa neno lako, na mwambie Bwana akupe neema ya kuwa kama Lutu na Nuhu kwa gharama yoyote. Paza sauti yako katika jina la Yesu. Oh, Nuhu aliamua na akakaa katika uamuzi wake kwa gharama yoyote, potelea mbali kama wengine wote walikuwa hawakubali. Lutu aliamua akakaa katika uamuzi wake, potelea mbali wengine wote hakubali. Wanafunzi nao hata walivyoamua wakaanza kuogopa, wakasema basi tena hawaogopi. Oh, sisi nasi tumeamua kumfuata Yesu, tukae katika Kristo kwa gharama yoyote. Weka mikono yako juu. Nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu. Kweli baba na mama, kweli kweli, na ndugu zangu, kweli na ndugu zangu, kweli sitarudi, kweli.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Isikilize kaseti hii tena na tena na kuwapa wengine pia. Mungu akubariki.